Hizi ni nini unanifanyia? Mimi nilikutrust, ni best yangu. Hizi nini unanifanyia seriously?
Baby, tulia, tulia.
Wewe usiniongeleshe digidhia. Huyo mnafanyanga nini na huyo? Mimi nawachanga naye kila siku.
Tulia. Acha maneno, acha. Usifikirie hivyo. Hii maneno yote wewe ndio ulileta baby.
Mimi nilikuwanga shule hiyo time. Huyu akanipatia ball, mimi sikatai. Lakini hakuwa sawa, hakuanga stable, hakuna venye ninge move in kwake. Na plus ingetukosanisha na kina madhe mtaa. Ya kusema mnapenda,
Acha
Tunapendana.
ati
baby, acha.
Hadi site.
mnapendana hizi ni nini? Hapana, huyu msichana lazima tumshughulikie.
Sikiza, sikiza baby. Feelings zangu kwako ziliisha manze.
Ukani waste mbona?
Ziliisha.
Mbona ulini waste?
Ziliisha.
We Raf bana.
Washa. Sasa nimeona kuna wengine hapa hivi, wacha nijaribu kuwacheki. So guys, keep subscribing, like, share, comment pia. Wacha nijaribu kuongea na hao tuone kama wataweza subscribe kwa hii channel yetu. Danganya wa subscribe na kumbe tunafanya sanitization. Hey, na hao pia wanaenda wapi? Branch bwana. Hey. Kwa dhani naweza kuwapata kumbe wame branch mahali pengine. Ah, kuna wengine huku hii side ya reverse. Side ya reverse kuna watu. Side ya reverse, side ya reverse, cameraman. Point na huku, point na huku, point na huku. Cameraman point na huku. Kuna wenye wanakaa. Naona kuna mcha Mungu hapa, kuna mcha Mungu. Acha tujaribu kuongea naye. Kuna Akorino. Akorino, sijui kama hapo wakawa na cheat. Saseni?
Poa sana.
Uko poa?
Kabisa.
Mambo? Niaje mzito?
Safi.
Uko fiti?
Kabisa.
Naomba kuongea na nyinyi, sijui kama mnaenda wapi ama mnatoka wapi.
Tumetoka makejani, sasa tunapiga tu raundi.
Piga tu maraundi. Sasa tunaweza piga maraundi kiasi nikiongea na nyinyi.
Ulikuwa unadai aje?
Antu kuongea tu na nyinyi mbili tatu, kujuana tu yani.
Aje.
Kuna maswali wako tunauliza ya at least watu wenye tumeona wako wawili, but nyinyi naona mko watatu.
Aha.
Sasa sijui kama nyinyi ni mandugu ama kuna vile.
Hapana, huyu anaitwa Nyawesh, huyu ni mtu wangu.
Huyu ndo mtu wako?
Eh, huyu ndio Mans.
Huyu ndo Nyawira.
Eh.
Na wewe unaitwaje?
Una huyu ni arifu ya huyu.
Huyu ni Arifia huyu.
Eh.
Na wewe naye?
Anaitwa Shad. Mimi ndio mtu wa huyu. Mimi naitwa Jonte.
Jonte. Ah, Jonte, si tuende hivi tukiongea mbili tatu basi.
Eh. Hope una intention yote mbaya.
Mimi sina intention hata labda unaweza nipea urafiki yake ni mimi pia nikae naye.
Hapana. Sasa huyu ni arifu ya huyu. Sasa labda unge na arifu yake kama unge tu na yeye best. Haikubali tu iko tu sawa.
Si nipe rafiki yako basi.
Ah, hiyo muongee kando hiyo.
Tuongee kando. Sasa tuendeni tu basi.
Haina pressure.
So mnasema mnaenda mnatoka kijani mnaelekea kutembea tembea.
Raundi tu.
Maraundi. Na mbona mnaenda mguu bro? Si ungeita hata
Sasa unajua sasa gari iko pale chini.
Nature.
Tumesema haina haja tupige raundi na gari.
Ai, sasa si basi mimi niwalipie basi Uber basi mtembee tembee.
Acha angalau tu nini. Haina haja.
Eh?
Haina haja bro.
Haina haja.
Haina haja.
Sasa okay, mimi mwenyewe acha niwafanyie.
Usikuwe na shida.
Kuna mwenye ananijua hapa kweli?
Hapana, mimi hadi nashinda aje.
Maswali.
Stranger, aje.
Eh?
Babe wako na maswali.
Aje.
Maswali lazima tuulize, unajua ni kujuana tu, ni kujuana.
Aha.
Mimi siwajui, nyinyi hamnijui, mimi ningeomba tu niwajue.
Kweli.
So mimi naitwa Raphael.
Aha.
Tunafanya street questions kidogo, but kuna zawadi.
Aha. Aha.
Sasa sijui kama mtanipea dakika kama 5 hivi, niulize maswali then mkipata correct mimi na zawadi.
Aha. Hapana. Manze hiyo time ndio hakuna.
Zawadi kaa gani?
Eh, babe, tujaribu zawadi bana.
Hapana. Hapana.
Ah, hatuwezi acha hivyo.
Ni ya do, si zawadi ya nini? Ya pesa, ya pesa.
Hapana. Pesa niko nazo ni mingi sana.
Eh?
Sasa hizi hapa.
Babe.
Hii ni kama top up tu, utaongezea tu kwa hizo zenye uko nazo.
Eh.
Hizi. Next time bro.
Si next time.
Babe, babe.
Maswali kaa gani?
Maswali tu ya macouple ama tuseme yeah, macouple tu hivi, ma challenges mmepitia, like tuseme
Ni mingi ndio, lakini Mungu ndio tu anajua.
Kama sasa.
like wewe umeacha boyfriend wako wapi?
Mi sina mtu.
Una mtu?
Mhm.
Bro, hana mtu. Na mimi niko hapa. Sasa mimi naweza kuwa mtu sasa.
Hapana.
Mtu hapana.
Hapana.
Ai bro, si kuna mtu wako.
Haiwezekani.
Babe, anaweza kuwa mtu si niko.
Ah, si saa hii. Wewe si yuko, unajua ni wangu wa
Sasa
Eh, na yeye wake.
maisha. Hapana, aje. Amemsua hapana, haiwezekani. Ai, baby aje.
Babe, si vitu zianza tu hivyo.
Hapana.
Wajuani hapa alafu vitu ziendelee.
kwani nyinyi mlijuana aje?
Si leo, si leo. Yaani sisi, mimi tulijuana na huyu hivi hivi tu, nikamchokoza one akaingia box kidogo kidogo, akaanza Na arifu yake tukakuwa tu maarifu. So huyu ni kaa tu sister yangu.
Oh, kwa hivyo kama si okay, hapo nimekuelewa.
So siwezi taka kunini kunimpiania.
Sasa mimi naomba tu tusonge hapa mbele kidogo tu, tusonge kidogo tu, mimi niwaulize maswali kama dakika 5 tu hivi alafu muende.
Babe, twende tu.
Hata kama hutaki hiyo pesa, mimi nitapea hawa basi. Hata kama ukisema correct, mimi napea tu hawa basi.
Babe, nishukwe at least.
Twende.
Eh? Hata umesema kitu sawa.
Aki ni juu yako. Kasi wewe, aki
Ndio maana
Angalau
singeenda.
nakupenda babe.
ashukwe, unaona? Si ndio?
Aki si wewe, aki.
Mm.
Mi siko comfortable na hizo maswali.
Nishukwe.
Hauko sawa?
Hazitakuwa sawa, mbona una worry?
Ah, mbona uko sawa aje?
Je, ameshukwa?
Nyie ulizeni, wacheni mimi
Yeye ameshuka.
Ye ameshukwa.
Unataka kushukwa.
Yeye boyfriend wake amemshuka eh. Unatudanganya uko peke yako na kumbe boyfriend wako amekushuka. Eh?
Ah, sioni ikiwa sawa.
Sawa. Hauoni ikiwa sawa?
Tujaribu. Ni zawadi.
Ni zawadi, mimi nawapea zawadi, si kitu ya bure.
Bro, bro.
Kujaribu tu. Mimi niko hapa.
Nikiwawestia time zaidi naongeza pesa.
Ah,
Unaona?
Haina shida.
hapo kwa kuongeza.
Eh.
Sasa ni pesa. Pesa shida.
Naongezea pesa. Ni si pesa kidogo, unajua sasa si shilingi moja ama si 100, si 200. Sasa mimi naomba tusimame. Sijui director tusimame wapi? Sasa sijui tutasimama hapa though kuna kajua, lakini naomba tuangalie kuna kamera bro, tuna record. Lakini kama mko sawa tutatoa tu.
Haiko tu sawa, pesa.
Hmm? Hmm?
Ah ah.
Kwa pesa mko tu sawa.
Ah, pesa na ai pesa.
Hapo tuko tu sawa.
Sawa, sijui tuko sawa hapo kweli? Watani kidogo ama wako sawa tu? Wako sawa? So umesema wewe unaitwaje?
Shaz.
Shaz. Bro umesema unaitwa?
Mimi naitwa Jonte.
Na wewe?
Mimi naitwa Nyawe.
So nyinyi hivi ndo macouple.
Eh.
Ah, huyu ni mtu wangu.
Wacha nisonge karibu na huyu, unajua?
Ah, ungesimama tu hapa, ungesimama tu hapa tu distance manze.
Labda. Oh, sawa. Na uko mkali.
Eh, iko tu sawa.
Tutane? Sasa songa hivi, songa tu hivi. Kuja. Kuja tu hapa hivi. Eh, hivyo. Siko iko sawa hivi? Kwa fiti? So mimi nimewambia kuna maswali tunaulizanga bro. Nyinyi mna date, si ndio?
Kweli.
Na kwa kudate lazima kuna challenges. Obviously huwezi sema sijui maisha okay, mmedate na imekuwa tu smooth. Si ndio? Mmepitia challenges. Mmedate for how long kwanza?
2 years.
2 years.
Si ni tu babe?
2 years manze.
2 years eh?
Eh.
No bro, umejuana na huyu. Okay, ameanza kuleta huyu rafiki yake kwako ama amekufanyia introduction na huyu lini? Maybe kwa hiyo 2 years, maybe alikuwa maybe umemjua leo ama umemjua jana.
Hapana. Eh, huyu baby tulijuana naye kitambo sana. So tukaenda tu hivyo akaniambiaje, "Hey babe, kesho kuna arifu yangu anataka tukam na yeye tufanye 1 2 1 2 huko kwako tukikusaidia." Nikamwambia haina mambo. Juu mimi sikuwa na ile intention mbaya. Juu mi bado mi trust mi bado yeye pia anani trust. So nikamwambia ni sawa, kuja tu naye.
Eh.
Kuja tu na yeye. Sasa akakam, alikam last year mwisho mwisho ikienda kuisha.
Last year. Oh.
Eh, sasa tukaenda hivyo tukajuana, tukakuwa marafiki, huyo akakuwa mtu wangu. Ah, alikuwa azina bado kwa mtu wangu. So kidogo kidogo tena huyu ni Arif. So tukakuwa bado Arif yangu na bado tuko na sister yangu.
Okay. So lakini sasa nyinyi hivi vile mko, mmewahi pigana kwa nyumba labda? Mnaishi pamoja kwanza ama mnaishi kila mtu kivyake?
Hapana.
Eh. Oh, kila mtu kivyake.
Hapana tushangi.
Eh.
Kwa hivyo leo walikuwa wamekuja kwako bro.
Eh, walikuwa wamekuja kunitembelea.
Oh.
Eh.
Na sasa bro, wazazi wanajua mama?
Eh.
Wazazi wangu, wajua mi sipendi hadi wewe unaona kenye nimevaa kwa kichwa.
Eh.
Si unaona?
Naona heshima nimekupatia.
Basi.
Kwanza nikiona hiyo heshima nimekupatia kwanza.
So ni God. Haya, mimi kuna kitu moja sipendi. Sipendi unaona nikiwa na mdems, napenda niende nijulishe wazazi wangu ndio wajue. Ndio ile siku yenye ni shida yote tu itatokea.
Wajue ya.
Watakuwa wanajua kijana wangu watakuwa alikuwa ameshatupeleka na rada hivi na hivi na hivi ndio hii.
Ehe.
Eh, so tukakaa kaa nikampeleka nikampiga introduction akajulikana hadi wazazi wangu wanamrada.
Wanamjua.
Eh, kabisa.
Na mama, wazazi wako washajua huyu kweli?
Ah, bado hawajamjua.
Bado hajamjua.
Bado.
Lakini kuna plan.
Eh, ana plan kufika. Babe, si ulisema tunaenda?
Eh, tutaenda, tutaenda.
Okay, mtaenda. Sasa tuseme kwa hiyo 2 years labda ushai suspect manzi yako labda kuna jamaa mwingine nje ama na Unajua kuna vile unaweza angalia ukikaa na demu 2 years ni mingi.
Hapo kweli.
Lazima unajua tabia ya mtu, si ndio?
Kweli.
Unajua vile huyu demu akija kwangu kuna vile ana behave si poa. Ushai maybe ushai.
Hapana. Hapana.
Sema tu kweli bro.
Hapana. Udem unajua kitu ya kwanza nilimtrust. Tukianza kupendana nilimtrust. So tukaenda tu hivyo tu life yetu ikigrow ikagrow ikagrow ikagrow. So ile kumshukushuku hizo miaka 2 sidhani. Sioni.
Kwa hivyo unamtrust kabisa.
Haya, hapana. Kabisa 100%. Hadi anajua.
Na wewe unamtrust kabisa huyo.
Kabisa. Ah, unamwaminia.
Na ni nini una bro, nini unapendea mama?
Huyu mdem kenye nilimpendea, hiyo siku nilianza tu kumsuka. As in, hadi sijui, sina sababu yote tu. As in, nilimpenda tu bure. Juu nikisema nilimpenda juu ya roho, ama nilimpenda juu ya physically, hadi unaona venye ako physically.
Namuona mrembo.
Hapana, zi. Nilimpenda tu hivyo tu venye tu ako, kila kitu alipewa na Mungu. Ule mtu aliumbwa, pa, akaletewa mimi.
Kaumbika.
Kuletea.
Manze.
Na wewe nini unapendea mtu wako?
Kitu ya kwanza ye ni mtrue. Like ni mtrue kabisa. Ye ni yeye.
Hajai kucheat.
Azi ajai na mtrust like kabisa. Na namwaminia au ni yeye tu.
Sawa. So mmeaminiana, hiyo 2 years mmekuwa tu sawa, unaona? Mimi kuna kitu moja tulikuwa tunafanya. Wewe umenyamaza sana. So wewe tuseme wao umewajua sana. Labda umewahi pigana kwa nyumba. Siku moja umewahi kuja na huyu na ukaona wanabishana.
Sijaisikia.
Hujaisikia?
Mm.
Okay. Bro, kuna something tunafanyanga.
Yeah. Aha.
Sasa mimi nimewaitia hapa na nimewaita kuna something tunafanya ya ma couples peke yake.
Aha.
Tunaangalia tu kama couples wako loyal to each other. Hatutaki kukosanisha ndoa, si ndio?
Kweli.
Nyinyi mmedate 2 years na najua uko na future na manzi yako, si ndio?
Kweli.
Una plan, kuna plans mob. Na by the way, mbona wewe hutaki kuvaa? Mbona hajavaa? Ama lazima
Aya, unajua sisi kikwetu, unajua ni roho yupenda. Roho ndio inapendaga. So alafu siwezi mlazimisha afunge na bado hataki. So ni kupenda kwake. Alafu mimi nilimpenda hivi venye ako.
Okay.
So mimi hivi venye ako manze nilimpendea tu hivi.
So si lazima avae saizi, juu bado hujamuoa bado.
Si lazima. Bado. Sasa unaona sasa tukisha settle tutajua sasa kama atafunga ama atakaa hivyo. Juu hii kitu ni kupenda tu kwa mtu. Kupenda tu kwa mtu.
Okay. Sawa. So bro, mimi chenye tunafanya tunaangaliaga tu kama mko loyal, tunaangalia tu simu. Simu tunaingia kwa simu yako na ya mama, tunachokora, tunaangalia huyu buda anaongeaga na nani? Apart from mama. Cheki mama pia tunaangalia simu yake, tunaangalia labda kuna mwenye bro ni mrembo, kuna mwenye labda anaongea naye kando na hujui.
Sidhani. Udem niko tu nimemwaminia hiyo design.
Sasa
Manze hadi ile tu kuwa na ile ka nini kidogo. Hapana, sipendi.
Sasa mimi naomba tu ni confirm, unajua haina haja nimewatoa huko wote na tukose kuangalia, lazima ni tuangalie simu nione kama una chat na mtu labda ama mama ana chat na mtu.
Kweli.
Hapo sasa nikipata wewe uko loyal, huyu ako loyal, mimi nawapea zawadi yenu. Sasa hapo ndo zawadi inatokea.
Tufanyaje? So acha tujaribu next time. Juu saa hii tulikuwa na haraka fulani.
Hatuwezi fanya next time.
Tumeacha kitunguu, tumeacha watu hapo chini. So mtu watu wa jirani ako hapo tu chini tu ame nini, nimwambia tu atuangalie boma. So tukifanya next time hakuna ubaya.
Lakini next time si poa.
Hapana, haina haja.
Babe, tujaribu.
Si leo, baby tu.
Babe, si mimi nakuaminia.
Wasi unajua kenye tumeacha home. Tulia.
Kwani si mimi nakuaminia?
Tulia tu baby. Ni mimi tu na wewe, tulia.
Babe, babe.
Tulia.
Pia mi naona tuende tu.
Si ni sahi tu.
Si ndio?
Ati?
Mbona tuende shazi?
Si tuende?
Tusare tu hii story juu.
Si leo baby. Kubali.
Zi like zawadi si itapita, siwaambie.
Zawadi lazima niwapee zawadi.
Tukitoka pale ulisema zawadi. Hatujapewa hadi saa hii, si ndio?
Hata
Si amesema mali
Haya,
kama mjapewa,
zawadi
saa hii tena
lakini
inatokea.
ni ingine hapa.
hapa sasa ndo zawadi inatokea bro. Hapa sasa ndo zawadi inatokea.
Kia.
Nikipata uko loyal, yako loyal nawapea zawadi.
Babe, nakuaminia, patiana. Uniamini?
Nakuamini baby, nakuamini.
Alafu patie.
Hatuwezi fanya next time.
Zi babe tu sahi.
Ai. Sijui mbona niko na roho mbili.
Babe. Babe kwa na moja.
Twendeni tu tunarudi. Si tunarudi.
Twende.
Mm.
Babe.
Ni wewe tu, ni wewe tu.
Alafu.
Mbona wewe unasema mwende?
As in, tuko na haraka.
Hata kama kuna haraka, si bado si mnasindikizwa. Mnasindikizwa hata lazima muende naye.
Eh?
Si anaweza enda basi, unaweza enda nibaki nao.
Hapana, hapana. Hawezi enda. Juu ni arifu yake.
Sasa si basi
So unaona is like na walinda wote wawili.
Babe basi si haraka haraka tu.
sasa basi tufanye basi haraka haraka ndo sasa muende pamoja.
Aki lakini aki kai, unajua tu ni juu yako.
Ni mimi tu, ni wewe tu.
Tupatieni tu hizo simu. Mama, uko na simu yako?
Ndio hii hapa.
Naomba simu yako.
Babe, patiana.
Niko
Mimi sijui aki baby.
Babe.
na simu ya mama, nipe.
Ai. Nimpe, shari.
Acha kuuliza shazi.
Zi, usimpe.
Namuuliza tu kama rafiki baby. Mimi sina ubaya, sina
Mbona umuulize?
Mbona
intention yoyote.
Si mimi nishaitikia, yeye
kukienda?
Simu sasa haiwezi enda, hakuna simu inaweza enda hapa.
zikataa.
Hapana.
Ningekuwa kwenda mimi ningeshaenda na hii, lakini haiwezi enda.
Alafu babe patiana.
Baby niamini.
Mi nishapatiana.
Unajua ni wewe. Mi yangu, wewe unajua biashara nakuanga nazo mingi sana.
Alafu wewe ni
Na sipendi babe.
babe, si ni haraka haraka.
Wewe unajua shughuli ya simu yangu na watu sipendi.
Haraka haraka hata kaa utakaa akai.
Ah, sikawi.
Njuu yako.
Sawa.
Sawa?
Eh.
Yes. Sasa simu ya mama, simu ya wewe unajua kuna bahati una boyfriend. Ningekuweka hapa na boyfriend wako wapi? Usiko na simu?
Mm.
Ah, lakini siwezi chukua yako juu hauna boyfriend hapa. Wacha ni deal na hawa macouple. So mama, si niweke password yako. Vitu password yako tu mara moja tu tuone.
Wow, wow.
Kwa sawa. So, hii simu yako si uko na chat?
Eh,
WhatsApp, messages, uko kila mahali, si ndio?
zote ziko.
IG, Facebook, nini.
Ziko.
Tunasikia bro, huko ndio huwa tunaingia.
Kweli.
Kila mahali. Juu pesa, kabla niwapee pesa lazima nichunguze kama manzi yako ako loyal. Unacheki? Lazima niangalie. Sasa kwa hiyo story, si mimi naomba niingie katikati ya hii. Hapo katikati tu.
Haina mambo, haina mambo.
Ni at least nikutenganishe na manzi yako kidogo tu, kidogo tu, si sana, kidogo tu.
Haina shida.
Sijui kamera tuko sawa? Eh, mimi nataka tu sasa bro, hii ni simu ya mama.
Kweli.
Unashikanga hii simu.
Una simu, unajua kwa love mi sipendi kuinterfere na simu ya msee. So kama ni simu yake, either ni anipe nimbebee, lakini si ile nichukue nianze kuchokora, sipendi.
Oh, upendagi kuchokora.
Sipendi kuchokora juu.
Okay. Na yake unashika? Yake.
Mara moja moja.
Mara moja moja.
Eh.
So vile leo umeenda kwake, ulishika simu yake kweli?
Ah, leo sikushika.
Okay. Bro, leo umeshika simu yake?
Hapana.
Hujashika.
Kweli.
So tuseme saizi ndio sasa unaenda kuishika.
Sasa ndio nakuja kuona kitu chochote chenye hufanya.
Sawa.
Kweli.
Sawa, wacha niingie kwa simu yake basi niangalie alicall nani mara ya kwanza. Tunaingia kwa call logs tunacheki. Shaz ni wewe?
Yeah, ni mimi.
Oh, kumbe Shaz ni wewe.
Eh, ndio.
Nyinyi marafiki sana. Mmekuwa marafiki for how long na Shaz?
Huyu tumekaa kitu 5 years.
5 years. Kwa hivyo tuseme hata mkiwa shule mlikuwa tu marafiki.
Eh. Eh, tulitoka naye shule.
Unajua boyfriend wake?
Ana sahi.
Ana. Ah. Kwa hivyo ako single.
Si ako single.
Si nimpe mtu basi.
Mpatie huyo.
Nimpe mtu, si ndio?
Tafutie.
Acha nimtafutie mtu basi, nimtafutie Shaz mtu. Aha. Call logs bro, sioni kitu hapa. Acha tuingie kwa message tuone. Tuone umesema unaitwa Nyawira.
Eh, nyawe.
Unaongea na nani? Kuna Safaricom, kuna Hustler Fund. Hustler Fund mnachukua. Umechukua Hustler Fund kwanza. Umechukua Hustler Fund.
Bado haijatoka.
Haijatoka. Bro, umechukua Hustler Fund.
Hapana, mimi nimejua za.
Umechukua.
Bado.
Sawa, tuchukue na Hustler Fund. Msisote bure. Lakini haina haja mchukue Hustler Fund juu hii pesa naenda kuwapea ni zaidi ya hiyo 500 ya Hustler Fund.
Haina mambo.
Sipo sasa acha niwapee ya bure. Hii ni ya bure na kama. Si ndio?
Eh, hii ni ya bure.
Uende usonge. At least huyu ameshasonga. At least ukae kama yeye, si ndio?
Hiyo ashashukwa.
Sawa, kuna Safaricom. Sawa. Mara pay. Unakuwa kuna archive vitu?
Mm.
Hakuna kitu. Momam, ni mam.
Huyo ni mama.
Okay. Unafaa umpeleke. Umesema jana, jana nimesahau jina lake. Jonte, unafaa umpeleke Jonte.
Jonte, Jonte, Jonte.
Jonte. Yaani Jonte wengi tunaogopanga. Unajua hiyo jina iko imekuja akili yangu.
Kwa nini?
Jonte wengi hapo wewe una tabia mbaya. Anaga tabia mbaya.
Hapana, mimi sina tabia.
Ah, ana.
Lakini tunakuaminia juu. Oh, wewe ni mtu umeokoka.
Kweli, kweli.
So kuna airtime. Wa. Unasoma?
Eh, ndo nimemaliza.
Unasoma? Umemaliza?
Eh.
Kole ama
Ah, ah.
high school?
Eh.
Oh, ndio unasema mmekaa na 5 years kumaanisha mmejuana naye kutoka primary.
Eh.
Ni long. Sasa bro ulikuwa unangoja 2 years. Kwa hivyo ulianza kumnyemelea tu akiwa high school bado.
Sasa unajua tu wanaume ni wale wasee. Sasa unajua tu. Haina haja nikudanganye.
Kuna venye unajua sasa akiwa home haikuangi imejiandika this is a student.
Oh, yenyewe saizi huwezi jua.
Hapana. So nilienda tu nikamsuka, akanifungulia roho akaniambia kuna venye. Nikakubali. Na mimi nikamsuka akakubali. Alinipenda tu hivyo bure. Na mimi nilimpenda hivyo.
Okay. Sasa uzuri hujapea mtoto wenyewe mimba akiwa shule.
Hapo sitaongea sana.
Tutaongea ama mko na watoto na sijui.
Hapo sitaongea sana. Hapana.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Sawa, acha tuangalie. Mblock nani? Spam and block. Hizi nini? Ni hakuna kitu hapo. Sawa, acha tuende kwa WhatsApp. Unatumia WhatsApp ngapi?
Ni mbili.
Mbili.
Mm.
GB na
Na hiyo WhatsApp ingine.
ya kawaida.
Eh.
Sawa. Hiyo ya GB, hebu umeweka lock kwa WhatsApp yako. Mbona una tense? Kwani una cheat?
Ah,
Usishtuke, usishtuke.
Una cheat? Kama una cheat tuambie.
sishtuki.
Kama bro, mimi acha nikwambie, kama una cheat tuambie, niachane na simu yako.
Ah, hakuna. Si nimefungua.
Sawa. Nataka tu kujua tu kama una cheat ama cheat. Yes, yeah, tuko na Shaz. Shaz bado ni huyu.
Eh, ni huyo.
Finest ni dem ama ni chali?
Huyo ni dem.
Dem. Oh, na DP.
Eh.
DP ni ya dem. Bwana ya Side?
Side chick.
Bwana ya side chick. Ni huyu ni?
Huyo ni boy. Best yangu.
Beshak. Bro, unajua bwana ya side chick.
Eh. Babe.
Nani huyo kwanza?
Unajua?
Oh, nimemrada.
Kevo. But ama Kevo ogopa bro.
Ai.
Ama Kevo atakulia bibi bwana.
Ai.
Ati anaitwa Kevo.
Anaitwa Kevo.
Mbona ukamwandika bwana ya side chick?
Bwana side chick. Ni hivyo, yeye anajiita hivyo. Eh.
Ama wewe ndio side chick wake.
Ah, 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 ah.
Si ndio?
Maybe na hatujui na sina rada.
Bro.
Ai.
Ama umefuta chats.
Hakuna yenye imefutwa.
Bro, acha nikuangalie huyu bwana ya side chick.
Haina mambo, angalia.
Acha nikuangalie. Naona tu hapa nitakufinya.
Mtafinyana. Aya, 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 aya.
Nitakufinya. Oh, ni huyu ndo amemwambia.
Oh.
Ah, ni huyu amemwambia. No, ni yeye amemwambia huyu.
Mtafinyana aje?
Nitakufinya. Kuna kitu inaendelea kati yenu?
Ai.
Hakuna, hakuna kitu.
Hakuna.
Baby.
Uniangalie.
Babes, Kevo ni best yako.
Lakini mtafinyana.
Babes, sasa unanishuku.
Atafinya. Atakufinya nini?
Soma hizo chat za hapo juu.
Ama kuna kitu nasijui wallahi babe.
Hakuna.
Lakini nikipata ni ukweli. Ai.
Naongea na nani? Angalia DP. Status yangu ama Z profile yangu. Ya mambo poa. Long time. Bro, labda alifuta, mimi sijui. Ama alishafuta.
Hakuna yenye imevutwa. Ziko zote.
Ziko zote?
Ziko zote.
Mlianza kuchat lini? Hizi vitu ziko mingi hata kuna oh, mlianza kuchat hii ni lini? Hii ni date what? Date 12 ama date what?
Mm.
November date 12. Oh, mahali mnaitana bro. Hakuna kitu.
Bro,
Hakuna kitu. Naongea na nani? Oh, sawa. Hakuna kitu hapo bwana ya side chick, lakini utaenda uconfirm vizuri. Huyo Kevo, uliza Kevo bwana, mbona amesaidiwa bwana ya side chick?
nitamuuliza tukifika Maeri.
Si ndio?
Nitamuuliza.
Tutaangalia. Mademu wako hapa wengi, Zaina, Chichi, Kiki. Ana mademu Chichi na Kiki.
Ni madem, ni madem.
Fei, Mili, Ndau. Ndau ni dem kweli? Ama huyu ni mdau? Oh, ni mdau.
Mdau.
Huyu ni Chali. Ni Chali. Hapa kuna hey. Sawa, acha niangalie hapa ni hii ni GB WhatsApp, acha tuangalie kama ameficha vitu.
Yes, kuna vitu zimelokiwa bro. Kuna Winnie, Fili. Fili ni dem ama ni chali?
Hiyo ni boy.
Fili. Mbona umehide ni yake?
Haina kitu.
Haina kitu.
Haina.
We niambie, sikia, sikia. Lala na uache wizi. Umeiba kini.
Ilikuwa state.
Umeiba status yenyewe. Hapa kuna vitu za nini tu. Karo, mbona unaficha mpaka chat? Kwani wewe ni lele?
Ah, sifike hapo.
Mbona unaficha mpaka chat za mademu?
Ah, hizo hakuna kuweka tu. Yache kukaa dormant. Eh.
Hey, mi hapo hapana bwana. Bro.
Why?
Manzi yako kwani kuna vile anapenda wanawake ama ni nini?
Hapo mi kuja kwangu mimi namuonyeshanga tu mapenzi. Sasa sijui kama alianza na sina rada.
Lakini si unamuonyesha mapenzi, si unampenda, si ndio?
Mimi nampenda kabisa. Hadi mwenyewe anajua. Anajua kabisa nampenda.
Sawa. Mimi sioni kitu kingine ya maana hapa. Ah, umesema kuna WhatsApp mbili, nipeleke kwa hiyo WhatsApp nyingine.
Hakuna.
Ah, uko wewe unanificha, ngoja. Lazima niangalie. Umesema kuna WhatsApp mbili.
Nilitoa.
Ulitoa?
Nimesikia. GB na ingine simu.
Nilitoa.
Eh, si umesikia hata wewe.
Ilikuwa nikatoa.
Nimesikia.
Mbona ukatoa?
Eh?
Mbona ukatoa?
Au umeficha?
Si sikuficha, kila kitu iko hapo.
Eh, ama
Ama umeficha nini application, labda umeficha apps.
labda umeficha.
Na tuna rada.
Hakuna kitu imefichwa.
Uko sure?
Eh.
Eh, bro. Hata mimi nimesikia, nimeambiwa tu vizuri ako na WhatsApp mbili. Sawa tu kama ngoja. Sawa tu. Ama ulijua ni sisi ukaamua kutoa?
Sikuwa najua.
Eh.
Ah ah.
Ulikuwa unajua kama ni sisi.
Ah ah.
Bro, acha tuingie kwa simu yako tuangalie sasa.
Simu yangu wanabiashara ndio wengi sana.
Wanabiashara ni wengi. Ni sawa, wanabiashara wanaweza kuwa wengi.
Wengi sana zaidi. Zaidi ndio hii.
Ndio simu yako.
Angalia.
Sasa niangalie. Umesema umesave mama aje?
Nani huyu? Hadi mwenye anajua.
Anaonaga ama mimi mwenyewe nitajionea.
Utajiona vile nimemsave.
Sawa. Sasa tuingie kwa call tuone. Tuko na Apostle. Hapa mimi simu yako nimeingia tu hivi nakutana na Apostle. Kwa hivyo hata mimi ni kama sijui nipeane pesa tu nimuende.
Manze peana tupe tu juu unasema tu mimi manze tu na apostle.
Sijui nipe tu pesa muende juu. Nimeona tu nimeanza tu Apostle kwa call log eh.
Apostle ni mtumwa. Manze ni God.
Bana, acha tu tuangalie. Kwanza tu confirm.
Haina mambo.
Sawa. Apostle, Maureen, Alex. Unajua kama rafiki zake mademu yani?
Eh.
Maureen,
Eh, namjua.
Shiro.
Namjua.
Ay, unajua kila mtu.
Si nawajua wote.
Sabina.
Pia namjua.
Hao wote ni ma workmates. Tuenda na yeye as in sana sana yako home namchukuanga tunaenda na yeye kwa watu na nampiga introduction.
Oh, so mnapenda, yaani mnapenda kutembea pamoja.
So manze ila vyetu mama imetufikisha hadi sijui manze.
Sawa tu, mimi sina shida. Acha tu tuone mpaka place tutaona love yenu imefika.
Haina mambo.
Bora tu isivunjike leo. Mimi ndio maana nauliza kama una cheat, kama kuna kitu mbaya kwa simu yako useme, nikurudishie simu yako, mkasolve na mama.
Hapana. Hapana.
Kwa sawa.
Mimi niko sawa kabisa. Kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Sawa. Tuko kwa messages. Messages kuna tu Airtel data, kuna just for you, kuna Credo Faster, kuna internet, kuna bro chatting bro.
Mimi sichatingi. Manze mimi mtu biashara. So ile kupatikana ati niki SMS manze zi.
Kuna futa bundle, kuna Airtel airtime, sijui
Sipendi. As in kila kitu tu kwa message. Ni Airtel, Safaricom nini hizo.
nata 99 plus messages na si za watu, ni za sijui voicemail, sijui mara pay, sijui pewa.
Enza hizo. Bas.
Hey.
Mimi si mtu kuchat SMS.
Oh, kwa WhatsApp.
Manze mimi mtu biashara.
Lakini kwa WhatsApp huko biashara mnachapia WhatsApp nini nini.
Mtandaoni niko, mtandaoni niko.
Sawa. Acha tuone kwa mtandao basi. Tuingie WhatsApp. Uko na WhatsApp ngapi?
Kwa mimi niko na WhatsApp moja GB pekee.
GB pia wewe?
Pekee.
Tuone basi. Niwape pesa teketeke muende. Tuseme hii ndio couple yetu ya kwanza kuwa loyal. Huu unaitwa Nyawira.
Eh,
Umesema unajua Sabina, si ndio?
eh, namjua.
Bro, kuna mademu wengi una chat na wao bwana.
Ah, wao ni watu
Na wengi hujasoma chat zao.
wenye tunafanyanga nao biashara. So unajua lazima tu kuna vitu zenye tu ongea tu kwa tenje. Hadi kuna group tu kwa nayo. So sometimes vitu zingine si za group, ni za inbox. So anani inbox WhatsApp, tunabonga nao tukiwa hapo WhatsApp.
Okay.
Yeah.
Wacha niangalie, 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 niangalie. Kuna Sam, kuna Reki mdogo, kuna Kim, kuna Maureen Safu. Maureen Safu, Maureen umesema unajua.
Mari namjua.
Okay. Mimi nataka tu hawa madem. Jedida Best. Huyu ni bestie.
Best.
Best. Na huyu msee, huyu unachatigi naye.
Nani? Huyu.
Eh.
Huyu kujuliana tu hali.
Umemsave tu Shaz.
Jina tu yake.
Ah, acha tutaangalia watu. Sijapatana na Shaz bado. Kuna Mama Mary, kuna Peter, kuna Sumbua. Sumbua ni chali ama ni dem?
Unichalia, unisumbua vibaya sana.
Chali anakusumbua.
Vibaya. Hadi sasa sijui kama utaka kunigeuzia ama haki sijui. Sijui, lakini ni arifu yangu mbaya.
Chali ni harufu yako?
Mbaya.
DP ni ya chali. DP ni ya chali. DP ni ya chali, si dem.
Mhm.
Si dem Sumbua. Sawa. Tena umeandika hapo MOKORINO msumbufu. Eh, bro, watu wengi wanakusumbua.
Huyu ni mimi. Huyu ni mimi.
Huyu ni wewe? Kwani kuna namba mbili?
Niko namba mbili different. So kuna ma VIP na kuna others.
Oh. Others. Hiyo simu ingine iko wapi?
Hiyo simu ingine si unajua stay, as in hiyo si ya kutembea nayo.
Oh.
Yaani kutulia tu kwa nyumba, sasa nikifika huko wale important ndio sasa tunaongeanga nao.
I wish ningekuwa na hiyo. Sasa hii tukikosa tukipata kuna kitu hapa tutafanya.
Ah, hii ndio main.
Oh, hii ndio unachatigi na watu sasa.
Hii ndio kabisa, hii ndio ya watu.
Maside chick ni nini?
Hapo kwa side chick sina, lakini maybe hapa ndio kila mtu tunaongeanga naye.
Eh. Oh.
Hiyo ingine tu ni wale tu important, very important person. Yeah.
Ni sawa sawa sasa. Eh, hawa ni wengi bana, siwezi katafuta wote.
Ni wengi, ni wengi.
Wacha nitafute. Umesema huyu ni Shaz.
Vile tu nimemsave.
Unaongea naye lakini.
Kuongea tunaongeanga.
Unamtrust rafiki yako ama labda tuseme umewahi acha rafiki yako kwa nyumba na mpenzi wako?
Eh, nawachanga natoka na narudi. Eh.
Hakuna kitu na
Ah, na. Mm. Hapana hapo.
Na trust wote.
Kabisa.
Shaz namba yako, hebu ngoja. Shaz namba yako inaanza na ngapi? Ni dial hapa. Namba yako?
57 57.
0757.
Mm.
Sijui nikiandika hapa itakuja. Hizi nini ni mob eh?
Ni mob sana mtu yangu.
Hizi contacts ni mob bwana.
Ni mob. So ukisema ni kutafuta,
Taishi hapa.
manze.
Shaz Msupa. Ni yeye?
Ni yeye, ni yeye.
Shaz Msupa. Yaani umeandika Msupa ni.
Msupa.
Sasa unajua hivyo ndio anajiitanga. So mi nimsave tu na jina yake.
Oh, sasa okay, Msupa ni nickname ama ni Msupa ni ama wewe umeandika, huyu ameandika tu.
Ananitambua.
Anakutambua?
Mm. Mi ni msupa.
Ni msupa sasa pia bros unaona yeye ni msupa lakini si mrembo kuliko mtu wangu.
Ni Msupa. Lakini sasa unaona vile umemsave tu mama, hiyo jina ndio inafaa mama ndio akuwe nayo. Ama si hebu confirm hiyo jina kama DP kama ni yeye.
Ndio unajua sa yeye.
Hii DP ni yake.
Yake.
Yeah.
Uko sure? Acha nimetoka, acha tuone. 57 eh?
Yeah.
Namba yako.
Ni 57.
Shaz Msupa.
Kuna something inaendelea labda nisiingie kwa simu niko na juu hapa mimi sioni makosa ingine, nimeangalia kwa hao wengine.
Hapana.
Hebu ngoja. Betty namjua. Kabla tuende kwa Shaz, Betty namjua.
Betty ya kazini yake.
Betty ni kazini yake. Ah, bro, kwani wewe? Acha tuingie.
Mimi nakwambia mi kwetu wanatambuanga udem.
Acha tu. Oh. Acha tuingie kwa Shaz basi.
Msupa.
Ai.
Eh?
But baby, unajua msupa ni nini baby? Sasa unajua. Si unajua tu. So usifikirie negative. Nothing.
Sina negative, ndio maana tunaangalia.
Hakuna kitu inaendelea. Hakuna kitu inaendelea baby.
Ndio maana tunaangalia.
Sawa, hebu niweke tena password.
Oh.
Shaz Msupa. Kuna something mnaongeaga naye. Kuna something mnaongeaga naye. Mnaongeaga naye kitu ama
But si sana.
si sana?
Mhm.
Bro. Naweza ingia kwa chat, niingie kwa chats.
Eh.
Hawajachat sana lakini. Hawajachat sana. Okay, hii ni chat za Msupa na wewe.
Mwite tu Shaz, useme msupa.
Mmechat.
Unajua kusema msupa waki unanyaribia pande ingine yake
Wewe ndio
Inakuharibia. Si
nitaungua.
umemsave.
mimi, okay, mimi ni jina tu imeandikwa na mimi nasoma.
Sijakataa. Sijakataa.
Sawa, Shaz basi, Shaz.
Bado, hivyo bro.
Ati babe kwani ufiki? Hiyo ni chat kutoka kule kwingine. Then ukajibu sorry siwezi toka sahi cause Nyawira ako hapa. Akakwambia kwani umechange mind tena aki. I thought we talked about this. She's a good friend of mine, but since unishow ile story mi sipendi sasa, simpendi sasa. Ukamwambia unajua hadi wazazi wangu walijam vile walisikia hiyo story, but sitaki kumshow cause ataona vibaya. Then Shaz Msupa akasema kwanza labda hata haikuwa yako, ni kama alipewa huko nje then anakuwekelea ni yako. Babe, why don't you just be a man and tell her to live your life alone, cause mi pia niko na feelings and I love you. Ukamwambia napenda mahaba unayonipatia, your love is so sweet than hers. Unaona? Then ukamwambia tena, akakwambia, Shaz akakwambia mi nataka niwe na ball yako so that we start a family together babe. Ukamwambia that's so fast babe. Akamwambia nope, mapema ndio best. Ukasema sawa, acha tutaongea ukikam this week. Akamwambia sawa, bye, acha nikafue nguo zangu sasa. Sijui kama nimesoma haraka ama nimesoma vitu zinasoma ni ukweli ama ni umesikia vitu zenye
Shaz.
bro, kuna something inaendelea kati yenu.
Hakuna wala. Bro, hakuna.
Babe, na mnaitana babe hapa mkiambiana kupatiana mimba.
Sio ni jina tu baby. Si ni jina tu.
Kupatiana mimba pia sasa imekuwa jina.
Si hivyo.
Zisha zi unanifanyia je? Ni nini unanifanyia? Mimi nilikutrust ni best yangu, hizi ni unanifanyia seriously.
Baby, baby tulia.
Una expect ni do nini?
Usiniongeleshe digidia.
Tulia.
Huyo mnafanyanga nini na huyo?
Tulia.
Mimi nawachanga naye kila siku.
Acha maneno, acha. Usifikirie hivyo. Hii maneno yote wewe ndio ulileta baby. Wewe ndio ulianza hii maneno yote.
Alianza aje? Kwani yeye ndiye alikuwa anajiita ama alianza nini?
Hapana, si hivyo. Udem, unajua tu kuenda tu hivi tu mambo inaharibika.
Wacha kuniangalia hivyo wewe kwanza.
Acha maneno mingi baby. Si unajua? Si unajua tu. Sasa si unajua nakupenda. Si unajua hivyo baby?
Niache.
Nini
Acha hizo.
Shida yangu nilikuwa nini basi?
inaendelea bro?
Udem, tulienda tu hivi tukaenda hivi.
Kwanza umekuwa naye siku ngapi? For how long Shazi? Umenifanyia hizi vitu.
Acha baby. Usianze.
Huyu msichana mimi nitakuchafua by the way.
Usimchafue. Si unanipenda?
Hata wewe acha kuniita baby.
Si unanipenda? Si unanipenda? Si ndio? Acha. Usifanye kitu mbaya. Unajua ukifanya kitu mbaya na mimi bado tu nitablamiwa.
Mlikuwa naye for how long?
Hatujakaa sana.
How long?
6 months.
Hiyo ni joke fiti by the way, hiyo ni joke. 6 months.
Ni mingi.
Shazi. Shazi.
Si mingi, acha baby, acha.
6 months. 1, 2, 6.
Tulia, acha si mingi. Sasa unajua nakupenda, si nakujanga nakupea love. Si ndio?
Makosa yangu ilikuwa gani?
Haya, udem alifanyanga hivi bro, udem alikam. Vitu zukam na mess yukam. Haya. Dem alikuwa na ball yangu. Dem akaenda akatoa ball manze.
Oh, alishika boli yako.
Akaenda akatoa. Una imagine kutoa mtoi ana makosa yoyote.
Mm.
Na alifeel very comfortable sana, akaenda akatoa.
Mm.
Alafu anakuja akaniambia, ndio singe respond vibaya juu ya wazazi wake, lakini manze nilifeel very disappointed.
Mm.
Na kutoka hiyo siku manze nilifeel udu kwa roho.
Mm.
So nikaachana nayo maneno yao.
Babe.
So hadi ile love nilikuwa nampendanga nayo, ili tu hii yenye hadi unaona tu hapa tu ni ile tu ya kupretend nampenda nini nini.
Mm. Kwa hivyo kwani humpendi saizi ama nini ilihappen mpaka atoe mimba?
Sijui, I guess ni wazazi wake ndio walikuwa.
Nyamaza wewe. Nyamaza. Acha mimi nikwambie.
Mm.
Mimi nilikuwanga shule hiyo time. Huyu akanipatia ball, mi sikatai. Lakini hakuwa sawa, hakuanga stable, hakuna venye ninge move in kwake. Na plus ingetukosanisha na kina madhe mtaa.
Mm.
Sa kitu ningedu.
Lakini inaje utoe mtoi wangu? Unborn child manze. Na wewe mwenyewe cheki, si nilikupelekanga kwa wazazi wangu?
Babe, nilikuwa shule na nilikuambia hizo vitu zote.
Na nikakwambia venye maparo wangu hawapendi baby. Si nilikwambia?
Babe, hukuwa umeniambia anything?
Lakini ulikuwa unajua.
Nilikuwa najua nini kunipeleka tu kwao.
Nilikam nikakwambia, lakini nilikwambianga tu kama jokes jokes hivi hivi baby.
Aje. Sikia, ulikuwa na joke na ulikuwa unataka mimi nielewe joke. Ukijoke mimi nielewe joke. Wewe nilimesema wacha kuniangalia hivyo kwanza.
Ah. Sasa si pole basi baby, si pole.
Ati pole.
Acha maneno mingi baby. Sawa? Kosa si kosa, kosa ni kurudia baby. Acha, usifikirie vibaya, usifanye nini. Sawa baby?
Bro, unapenda nani kwani?
Nani?
Wewe unapenda nani?
Mimi
Nimeona chat zako na Shaz. Na Shaz hapa hivi saizi amepatikana na onge. Simu yako iko wapi? Simu yako iko wapi?
Patiana simu uko nayo hapo.
Simu yako iko wapi? Hmm? Yaani bro hadi umembebea simu.
Una
alinipea nimbe. Su ulikuwanga hapa akinipea nimbebe baby.
aku
Yaani mpaka simu yake.
Alinipea, bro alinipea tukitoka kwa nyumba.
saa ngapi mbona sikuona?
Unaona amevaa viatu, alinipea nimshikie.
Mm. Mm.
Unaona avae viatu. So mimi nikaweka kwa mfuko.
Hii kitu so wao kuna kitu uli realize kati ya hao wawili.
Ningerealize aje? Uni beshte yangu miaka 5.
Bro,
Nika sister yangu dami kila kitu ni umshughulikia.
Shaz, ni nini ina happen? Mbona saizi umepatikana uongei? Nini imepatikana?
Waongea, acha kujifanya unanyamaza hapo.
What happened? Mbona ukaamua kubetray rafiki yako?
Ah, mi sikubetray beshte yangu.
Mm.
Tulipendana tu.
Mm. Mlipendana na nani huyu?
Uko na nguvu ya kusema
Acha
Tunapendana.
ati
baby, acha.
Hadi sasa.
mnapendana hizi ni nini? Hapana, huyu
Sikiza,
Ah, we.
msichana lazima tumshughulikie by the way.
sinisikize baby, hapana, si hivyo.
Hakuna venye atakuclaim mbele yangu aje.
Si hivyo baby. Wewe ndio ulianza. Si unajua tu wewe ndio ulianza maneno yote, fault yote ni yako, si yangu.
Hapana, huyu msichana ndo tunafaa kufundisha
But bro
Baby, baby
adabu
ako
tulia.
huyu.
cheat, ako cheat.
Eh?
Mimi sijai
Kucheat, unaona?
Ako cheat.
kucheat.
Ni ball tu alitoa.
Cheki bro, kucheat si shida, shida ni ball.
Mm. Mm.
Haya, hadi wewe nikuulize, wewe ni bro tu kama mimi.
Mm.
Unaweza sikiaje mtu wako akitoa ball manze?
But hiyo mnaongea tu, unamuuliza tu, unamweka tu chini, unamuuliza mbona akatoa.
Hapana manze, hapa.
Lakini unasikia alikuwa shule.
Aliniambia alikuwa shule.
Unajua we bro mwanzo, unajua ulifanya makosa kwa sababu alikuwa shule.
Kweli sijakataa alikuwa shule. But mimi nilikuwa sana na ile hamu tu ya mtoi, kuona tu mtoi wangu.
But si ungengoja kwanza.
Sasa naona venye alikam akaniambia ameshatoa mtoi, nilikuwa na ile heartbreak.
Mm.
Mimi nikaona ile love yenye nilikuwa nimempenda nayo ikaisha, nikaanza kucrushia arifu yake.
Mm. Rafiki yake.
So unaona most of the time arifu yake alikuwa anakam kaa yeye hayuko, kaa ameenda. Unaona? So akikam tunajipata manze ile ikaenda ikaenda ikakua.
So mmekuwa mkihappen eh. Mmemsmash, si ndio? Mimi mwaka mzima unaniua na kutu kwa nyumba.
Baby, baby acha. Wewe unajua si hapana, singetaka hii maneno mingi mimi, singetaka.
Kila siku nikienda kukaribia unanipusha we. Ungetaka nini?
Hadi si feelings zangu kwako ziliisha manze.
Nini hapo ungetaka? Ukani waste mbona?
Ziliisha, ziliisha.
Mbona ulini waste?
Sikukuwaste. Wewe ndio ulifanya hii maneno yote ihappen. So feelings zangu kwako zikaisha. Sawa? Na saa hii love yangu, eh?
Mtu anafaa kufanya. So nataka nidu.
Si unakubali tu matokeo baby.
Hao watu wote kwani mimi sikuwa nawaona wakiniona?
Ndio ulikuwa unaona.
Wote nikawa ignore juu yako.
But najua kuna ule mmoja hadi wewe mwenyewe.
Wewe ndo ulikuwanga huyo mmoja.
Najua kuna mmoja, najua kuna mmoja. Achana mimi, sawa? Sasa mimi niko na mwingine baby. Sawa? Ulikuja, acha maneno mingi.
Unanitoka tu hivyo juu ya huyu.
Ulikam uka Cheki ulitoa ball yangu, si ndio?
Na ni juu yako.
Sijakataa, sikuwa stable, sikuwa stable, sikuwa nayo.
Ulikuwa ngana do. Alafu nilikuwa ni du.
But ungekaa, sikiza, ungekaa tuanze maisha pamoja, tuende hivyo tukienda.
Ulikuwa nataka tuparare sisi wote hapo.
Tukiendanga baby.
Tuparare sisi wote hivyo.
Kwani kuparara?
Watu wakituchekelea kwa barabara, hiyo ni aibu inakaa nani?
Unamata venye tu watasema.
Babe, nilikuwa shule.
Na sijakataa ulikuwa shule. Sawa. Sijakataa. Ndio pia naelewa wazazi wako hawakuwa wanataka ile ball. Unaona? Na pia huko umenipeleka.
Sasa ningedu.
So mimi nikaenda nikaambia wazazi wangu. Hadi unajua wazazi wangu ni very strict. Si unajua hivyo baby? Si unajua? So nikaenda nikawaambia, kuwaambia wakaniambia siwezi kuoa. Siwezi kuoa. Sawa. Kwa nini? Sisi dini yetu hadi unaona mimi ni nani? Si unaona kenye nimevaa kwa kichwa? So singekaa
Sasa pia wewe sasa unajali dini yako.
si ndio baby?
Mimi nisijali watu lakini nijali dini yako.
Au ungetoa ball. Juu sisi kwetu manze, dem akitoa ball hiyo ni dhambi kwetu. So mi hadi ningeendaje against the will of my parent manze. Hiyo ni kaa tu cast tu, hiyo ni kaa tu cast tungelaaniwa na wewe.
Babe, tungewaongelesha si wangesikia.
Aje baby, aje. Tulishafanya mess na ika happen. So tungekubali, angekubali. Nilienda nikamwambia. Sawa.
Afu ukaona huyu, ungeona watu wengine.
Sawa, huyu ndo alinipendeza.
Mimi nikakubo.
Eh? Sasa uliniboil wakati yenye tu mimi ulitoa tu ball yangu baby.
Babe, si ungeniambia.
Sikuwa na ile ni ya kukuambia. Ningekuambia mimi nakujua, wewe ni wangu, tumekaa nawe miaka 2. Wewe ni wangu. So nakujua weak point yako ni wapi. So ningekuambia manze, najua manze vitu zingeenda mess. Ungejimata na sikuwa nataka ujimate juu yangu. Na bado ulikuwa shule.
Ungeniongelesha vizuri.
Na bado ulikuwa shule.
Ungeniongelesha saizi nione hii ni aibu.
Si aibu baby.
Hii ni aibu umeniletea.
Tunaweza enda home tukae chini tusettle.
Tusettle nini?
Tubonge.
Na ndio huyo anashinda kwa kikuclaim. Wewe nilisema ache kuniangalia hivyo kwanza by the way. Ona venye huyu msichana ananiangalia.
Acha maneno mingi
Unataka nini?
Mbona unamdefend?
baby. Acha maneno mingi.
Ah, mbona unamdefend?
Mbona umuumize? Mimi ndo nitaclaimiwa ukimuumiza. Sawa, ukimuumiza mimi najua hasira yako.
Mbona unamjali?
Hasira yako ni mbaya, mimi najua.
Mbona unajali huyu msichana?
Mimi najua hasira yako.
Mbona unamjali?
Namjali juu sitaki aumie.
So mi si mtu kwako.
Wewe ni mtu lakini ile feeling nilikuwa nayo kwako manze iliisha, ikaruka kwako ikakuja kwa huyu.
Alafu beba ikuisha hivyo. Mbona una sound ka imeisha, haijaisha?
Hadi kaa haijaisha, haijabaki ile kaa yenye nilikuwa nimekupea 90 99%. Unajua nilikuwa nimekupea 99%. Sawa. Sasa yenye imebaki kwako tu ni 5% baby. Sasa love yangu iko kwa huyu manze.
Babe, tunaweza jaribu vitu.
Hapana.
Babe, sikuwe hivyo.
Manze iliisha. Iliisha baby. Baby iliisha.
Babe, walai.
Iliisha.
Mbona nakushika?
Sasa juu ni wangu baby. Ni wangu. Sikuwa nataka kukuambia juu unge exaggerate manze. Ungefanya vitu zenye hazikuwa zinataka hazingenifurahisha. Sawa.
We Raf bana, cheki cheki, shikilia hapa manze. Simsaidie, saidia, saidia
Hapana, hapana
Mbona mnaenda?
bana, saidia nini nini rada?
bro, hapana, hapana. Huyo maneno yake iliisha mimi.
Ah, acheni hizo. Raf saidia hapa bana. Kwani wewe rada ni gani?
Hebu kati kwanza, kati kwanza.